Wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu, umetuponya. Wewe ni Mungu, Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu. Kila mmoja mwabudu Bwana mchana tu leo. Yeye ni Mungu mkuu, anatenda mambo ambayo sio ya kawaida, mambo ambayo unaweza kuchukulia kwa hali ya kawaida. Mambo hiyo imeangamiza wengine, hawajafaulu, wengine waliangamia, hawako tena. Mambo unaona kama tu ni ya kawaida. Kuna mambo imetendeka kwa maisha yako, unaweza kuichukulia katika hali ya ukawaida. Unaweza chukulia ni kawaida kuwa na mume wako, kuwa na mke wako. Unaweza ona kama ni kawaida kuwa na watoto. Unaweza ona kama ni kawaida kusafiri. Unaweza kuona kama ni kawaida kuamka asubuhi. Unaweza kuona kama ni kawaida kutoka kwa nyumba uende shughuli zako na urejee. Unaweza kuona kama ni kawaida ulikuwa mgonjwa ukapona. Unaweza kuona kama ni kawaida kuwa mjamzito uende ujifungue mtoto wako. Unaweza kuona kama ni kawaida, lakini kwa watu wengine hilo sio jambo la kawaida. Maana wengine waliangamia walipotoka kwenda safarini, waliangamia kwa safari. Walipokuwa wajawazito wakaenda kujifungua wakaangamia na watoto wao. Walipokuwa na mipango yao kila vizuri, mambo ikabadilika. Kuna mambo ambayo imetendeka na ukweli ya kwamba si mambo ya kawaida. Imesababisha kutambua kwamba Mungu wetu ni mkuu, anayetenda mambo makubwa zaidi ya ajabu. Anastahili utukufu na sifa na kuabudiwa na kusujudiwa na kumbariki na kusema, Baba, nimetambua ya kwamba kwa hakika wewe ni Mungu mkuu unayetenda mambo makuu zaidi kwa maisha yangu. Umenilinda, umenitunza, umenipigania, umenitetea. Si kawaida kuwa kwa ndoa, si kawaida kuwa na mume, si kawaida kuwa na mke, si kawaida kuwa na watoto. Umeona juzi watoto wengine walienda kwa michezo ya shule, kijana akaangua kule kama wanacheza, kijana akakuja akakufa. Si jambo la kawaida mpendwa. Imesababisha kujua kwamba Mungu wetu ni mkuu na anatenda mambo makuu zaidi katika maisha yetu. Baba wetu, tunakushukuru kwa mchana tu wa leo. Wote tutaungana pamoja na Paulo vile ambavyo amesema kwa Wakorintho wa kwanza mlango wa 8 na mstari wake wa 5 ya kwamba ingawa wako wanaoitwa miungu, lakini kwetu sisi wewe umebaki kuwa ni Mungu wetu. Ingawa wako wanajiita mabwana, lakini kwetu kuna Bwana mmoja anaitwa Yesu Kristo, ambaye anatuokoa, anatupigania, anatulinda, anatutunza. Amebaki kuwa mchungaji mwema, mwangalizi wa roho na maisha yetu. Na maandiko yametimia kwamba mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Yehova Kristo Yesu, ulitoa uhai wako kwa ajili yetu kwamba tukapate kuokolewa. Rabi, tumeokolewa si kwa ajili ya matendo mema tuliyotenda, ila neema yako Bwana imetusaidia. Umetuhurumia Baba wa mbinguni, umetutakasa kwa damu yako Jehova. Posa nanena kama Daudi ya kwamba Bwana, kama ungehesabu makosa, ni nani ambaye angeweza kusimama? Baba, kama ungehesabu dhambi, ni nani ambaye angeweza kusimama? Wote tumetenda dhambi mbele zako mpaka kufikia kiwango cha kupokea utukufu wako. Posa Daudi akasema, Bwana, kama ungehesabu makosa, ni nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili ya kwamba ukapate kuogopwa. Umetusamehe dhambi ambazo zimekuwa nyekundu kama vile damu, umetusamehe, umetuokoa, umetupigania, umetulinda, umetuhifadhi Jehova. Ndani ya maji mengi tumekuona, ndani ya moto tumekuona, katika hali ambazo zingetuangamiza tumekuona. Mvua imenyesha mingi, hata wengi wameangamia Baba, ni kwa sababu ya mafuriko. Sisi ni akina nani ukatulinda Kristo? Tuko salama mchana tu wa leo. Uinuliwe na ukaabudiwe Mwokozi, ikiwa siku ya 19 ya mwezi wa Novemba 2023, Jehova, hii Jumapili tunakuheshimu, tunakuinua, tunakuabudu, tunakusujudia Bwana wa majeshi, maana tangu tulipozaliwa mpaka siku ya leo Jehova, hakika Baba umeonekana.
Ndani ya maisha yetu Jehova. Wengine hata waliangamia walipoanza safari waliangamia kwa hizo safari zao. Nasi Bwana umetulinda kwa safari zote tumeenda, umezidi kuwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Wewe utulindaye Jehova, hausinzii wala ulali, haujaituacha hata nusu ya sekunde. Mkono wako umetuzingira nyuma na mbele Jehova. Watoto wetu umewalinda, umewapatia uzima na afya hata katika michezo yao Jehova. Hakika uliwahifadhi hata walipotoka shule walienda tua, lakini walifika salama na wakarejea salama. Nyumba zetu Baba umetulinda, umetupatia uzima na afya. Ni nani kama wewe Rabi, Simba kabila ya Yuda? Wewe pekee unayetuokoa, wewe pekee unayetujali, unayetulinda. Kuamka alfajiri kwenda kazi na kurejea sio jambo la kawaida, maana wengine waliamka hivyo na wakarejea kama wamekufa. Baba Bwana umetuponya magonjwa na maradhi, maradhi ambayo Baba iliua hata na wengine. Hii malaria si ya kawaida, hatuwezi sema ni ugonjwa ndogo, maana kuna wengi duniani wamekufa kwa malaria. Kuumwa na kichwa Baba hatuoni kama jambo la kawaida, maana kuna wengi waliumwa na vichwa na wakakufa hivyo Rabi. Wengine wamekuwa hata na risasi Bwana. Hakika Jehova umewalinda, maana wengi walikufa kwa hayo magonjwa, wengi wamekufa kwa HIV, wengi wamekufa kwa sababu ya presha, wengi wamekufa kwa sababu ya kansa, wengi wamekufa kwa sababu ya kuuma tumbo, wengi wamekufa kwa kuuma na migongo, wengi wamekufa kwa kuuma viungo vya mwili, wengi Baba hata fahamu zimeenda. Sisi na Kanani Baba mchana wa leo Rabi, wengine ugonjwa wa sukari imewamaliza. Sisi neema yako imetosha Jehova. Wengi walipanda magari ya kifahari wakaenda na wakaangamia na hiyo magari. Sisi Bwana umetulinda Jehova. Wengi walienda kulala wakiwa wazima, kuamka alfajiri walikuwa ni maiti. Sisi na Kanani Baba wa mbinguni, ya kwamba umetuangalia, ya kwamba umetulinda, ya kwamba umetupigania, ya kwamba umetutetea. Ndiposa mchana wa leo Baba tunakuinua juu ya mbingu na nchi, juu ya mateso na majaribu yote. Sasa tuoni mambo tumepitia ndani ya mateso ama tuko ndani mchana wa leo, ila tunaona ukuu wako kwa maisha yetu. Tunatangaza matendo makubwa ambayo umetenda Baba. Tuko salama mchana wa leo, tunakuheshimu na kukuinua, tunakuabudu na kubariki mfalme wa Israeli, Baba wa pekee usiyetuacha wala hata kututenga Jehova. Tukiwa hai siku ya leo, si kwa wingi wa mali tuko nayo, si kwa wingi wa fedha na dhahabu, maana hata matajiri wanaondoka. Neema yako imetuhifadhi Bwana, posa tuhesabu kuwa hai leo, kuwa kama ni jambo la kawaida, ila Baba wa mbinguni imegharimu mkono wako, imegharimu neema yako. Inaomba mchana wa leo Jehova ukatembee mfalme kati yetu, lakini kabla hujatembea tunakuinua juu ya mbingu na nchi, juu ya vinyago na sanamu zote, juu ya mapepo na hata majini, juu ya wachawi na uchawi wao, juu ya waganga na waganga wenyewe. Tunasema mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, wewe usiyekuwa na mawaa wala kunyanza El Shaddai. Tuabudane mchana tu wa leo, kama si wewe Simba wa Yuda. Tumtukuzane Baba mchana wa leo, kama si wewe Jehova Jireh. Baba, Lord God, our provider, you are provided for us, Jehovah, and the Father you have gone, my God. We do declare you are Ebenezer, you are Jehovah Jireh, you are Jehovah Nissi, you are Jehovah Rapha. We bless your name, my Father. We exalt you, our my King. We do declare today that there is none like you, oh my Father, and forever and ever there shall be no one like you. We don't care if there are gods, but we know that you are our God. We don't care if there are lords, but we know we have our Lord Jesus Christ, the caretaker of our life. We Author, we worship you, and the author and the finisher of our faith, and the author and the finisher of our life, and the author and the finisher of everything in our life, my Lord. Surely you are our destiny. Surely you are our Savior. You are our Creator. You have done mighty things, my Father. And when we look at what you have done for us, we feel like to worship you like ever before. We lift you above every situation. We lift you above every challenges. We lift you above every sickness and disease. For you are our God. You are a mighty Father. You are a mighty God, and we cry Abba, yani our Father. Pokea sifa na utukufu Jehova. Ni kwa mchana tu wa leo Rabi, tumesimama kwa zamu yako kukuabudu wewe Baba wa pekee uliyesema utatembea kati yetu Jehova. Ninaomba mchana wa leo Bwana ukapate kututembelea. Tuko na haja na wewe Jehova. Tupe tumewacha vyote, hata manyunyu ilikuwa inanyesha, hali anga ni mbaya, lakini tumeona ni vyema Bwana kuwema nyumbani mwako tukikuabudu. Wengine walikuwa hata wamechoka kwa sababu ya safari, lakini Bwana wameona vyema wakuje na wakakuabudu. Tuko mbele zako mchana wa leo, tunakuinua Simba wa Yuda, mchungaji mwema, mwangalizi wa roho na maisha yetu. Tumekimbilia kwako tuwe salama, tumekimbilia kwako ukatuokoe, tumekimbilia kwako tusamehe dhambi na makosa, tumekimbilia kwako tutakase kwa damu yako, damu ya mwana-kondoo inayonena mema kuliko damu ya Abeli, katunenee hata kwa mchana tu wa leo Jehova. Hiyo damu yako Mwokozi Yesu ikatutenga mbali na damu ya hila, ikatutenga mbali na nguvu za mizimu, ikatutenga mbali na kila nguvu za giza, ikatenga mbali na mapepo na majini. Tumeitanishwa kwa jina lako Rabi, na umetuchora kwa vitanga za mikono yako ya kwamba sisi ni wako Jehova. Kama si wewe Mwokozi wa rehema, tungelikuwa wapi siku ya leo? Kuna hata njama mbaya zilipangwa kinyume nasi Baba na wanadamu ambao shetani ametawala mioyo yao, wakitamani tuangamie, lakini Baba wa mbinguni umetuhifadhi na kutulinda Jehova. Waliwaza mabaya wakapanga kinyume nasi, lakini Jehova, maandiko yamesema ya kwamba unatuwazia mawazo mema, umetuwazia mema ndipo leo tuko hai, umetuwazia mema ndipo tuko salama, tuko salama mbele zako Jehova, tuko salama kwa presence yako. In the presence of the Lord there is fullness of joy, and the joy of the Lord, it is our strength today. Abba Father, we pray that may you have a way. Abba Father, we pray that may you have a way in our ministry today. May you touch us, Jehovah. May you deliver us, and may you give us peace. And for you are our peace. I pray to my Father that the peace of God that passes human understanding may it fill our mind, even our hearts today. May your peace prevail in every corner of our life today. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, I do dismantle and cancel any plan of the devil. In the mighty name of the Lord, I do take power against every powers of the devil. Katika jina la Kristo, I take captive every power of the devil. Katika jina la Kristo, I cancel every plan of the enemy against our lives, our marriages, our destiny. In the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ, O Jehovah. Ninaomba mchana wa leo Rabi, kwa masiku yamesalia kwa mwaka wa 2023, ninatangaza juu ya madhabahu, any plan of the devil haitafaulu, any plan of our enemies haitafaulu, any plan of demons haitafaulu, any plan of our enemies haitafaulu. Kwa masiku yamesalia kwa 2023, Bwana wa majeshi, Baba wa mbinguni, mwezi mmoja na nusu, Jehova uko pamoja nasi katika shughuli zetu zote, kwa safari na kwa mipango yetu yote Jehova. 2023 masaa masiku yamesalia, unaenda pamoja nasi Simba wa Yuda, unatulinda na kututenda mema, ni kwa sababu wewe ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Mchana wa leo Jehova nisi naomba wacha Roho wako Mtakatifu atuhudumie, ukatutetee na kututenda mema, ni Kwa sababu unaweza. Naingia katika ulimwengu wa roho nikiteka nyara kazi ya ibilisi, kila njama zote za ule muovu, nikizima mishale yote ya shetani, nikikanza mipango yote ya adui kinyume na maisha yetu, kinyume na nyumba zetu na jamii zetu, katika jina la Yesu Kristo. Every plan of the devil, every evil plan of the devil, every evil plan of our enemies, tunatangaza itafaulu katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho ya maajali hii yote tumekataa, nguvu za mapepo na majini hii yote tumekataa mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaangusha kila ngome ya mapepo, tunaangusha kila ngome ya majini, tunaangusha kila ngome ya uchawi na uganga, tunaangusha kila ngome ya laana, tunaangusha kila ngome ya adui kinyume na maisha yetu kwa jina la Yesu. Na tunateka nyara kila mawazo iliyojiinua kinyume na maisha yetu, tunaiteka nyara mchana wa leo, tunailipua na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno ambayo imenenwa kinyume nasi na imekaa katika ulimwengu wa roho inangojea kutimia, hiyo tunaikanusha katika ulimwengu wa roho, hiyo tunaikanusha mchana wa leo. Every plan of the devil katika ulimwengu wa roho kinyume nasi tunaikanusha katika ulimwengu wa roho, tunaipinga katika ulimwengu wa roho, tunaiteka nyara katika ulimwengu wa roho, tunaiharibu katika ulimwengu wa roho, tunaicancel katika ulimwengu wa roho. Every plan of the enemy haitatimia kwa maisha yetu, maana Baba wa mbinguni unatuwazia mawazo mema, si mawazo ya mabaya, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Jehova, tutende mema mchana wa leo, maana wewe ni Mungu mkuu, sifa zote ni zako, utukufu wote ni kwako, maana umetenda mambo ya ajabu. Asante Jehova, asante Mwokozi Yesu, pokea utukufu na sifa, maana wewe ni Mungu. Tunakataa maroho ya shaka ni ya mbili na uoga, maroho ya shaka na uoga ni ya mbili, wasiwasi, mikosi na visirani tumekataa. Kila njama ya shetani haina uwezo kwa maisha yetu. Kila njama ya adui haitafaulu kwetu. Neema ya Bwana inatutosha, utukufu wa Bwana unatawala. Malaika Mikaeli wamesimama, wanapigana vita kwa niaba yetu. Tunashuhudia ukuu wake Bwana. Kila mpango ya adui imeshindwa. Tunakanusha mapepo na maroho ya kutudai, hata kupitia kwa ndoto tunakataa. Miili yetu ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Atakayeharibu hekalu lake Bwana Mungu naye anamharibu. Maisha yetu iko safe kwa mikono ya Bwana. Nyumba zetu aziinua mbele zake Bwana. Maisha yetu aiweka kwa mikono ya Bwana. Ndoa zetu aziweka mikono yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, pokea utukufu na sifa zote kwa matendo makubwa ya ajabu mno ambayo umetenda. Oh, asante Rabi, asante mfalme wa rehema, asante Mwokozi. Pokea utukufu wote mchana wa leo. Tuko mahali hapa tunakumbuka umbali umetuleta. Oh, asante. Umbali huu.